Vurugu imetokea wakati hotuba zikiendelea katika msiba wa aliyekuwa kada wa Chadema Ali Kibao nyumbani kwake mkoani Tanga, wakati akihutubia wananchi waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni. Kelele hizo zimeibuka zikimtaka Waziri Masauni kujiuzuru nafasi yake kutokana na matukio ya kutekwa wananchi yanayoendelea. Hata hivyo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe aliwatuliza wananchi hao na kuwaomba kumwachia Waziri Masauni kumaliza hotuba yake na alifanikiwa kumaliza hotuba hiyo. Ali Kibao anatarajiwa kuzikwa leo mchana wa Septemba 9 mkoani Tanga.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Naomba sana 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 waombolezaji wote mlioko mahali hapa tutulie tuweze kusikiliza ujumbe. Nawaomba sana, lazima tutambue huu msiba una pande mbili. Ambacho nataka kutoa rai kwa wanachadema, tusiwe sababu ya kuvuruga msiba huu. Ajenda yetu tunaidai, tutaendelea kuidai, lakini lazima turuhusu msiba huu uendelee kwa utulivu, tukiheshimu zaidi dini ya wenzetu ambao wanatuongoza katika dua hizi. Kwa hiyo naomba tukae kimya, tumalize sehemu ya hotuba. Kabla sijazungumza, naomba Mheshimiwa Waziri amalizie hotuba yake. Nasema waziri atamaliza hotuba yake, alafu mimi nitamaliza hotuba zote. Naomba wanachadema tuheshimu kauli hiyo na tusikilize. Naomba watu wote mtulie. Mheshimiwa Waziri, tafadhali njoo malizia hotuba yako kwa utulivu, na nawaomba wakusikilize ili nitahitimisha, kisha turuhusu ratiba nyingine za msiba ziweze kuendelea. Asante sana.